Hey, mambo vipi, mambo vipi tena kwa mara nyingine, karibu katika Tom wa Roberto TV YouTube channel, your favorite YouTube. By the way, Merry Christmas, Merry Christmas. Hope you enjoyed your Christmas hapo jana tarehe 25 manze, na leo ikiwa ni tarehe 26, ikiwa ni Boxing Day manze, na kukaribisha ndani ya Tom wa Roberto TV ukiwa nami Tom wa Roberto. Nataka nikuchapie vile Becky itakuwa siku ya leo. Today's Becky Citizen TV show. Tarajia kuona haya. Naam, tutaanza hapo wakati tunamwona Sanchez yuko kwake ana prepare breakfast, kuna kamkate pale, kuna kamayai pale, like kijana anaishi life fit ghetto bana, anajibamba. Then anaketi chini, anachukua kapu hapo iko na chai, anapiga sip ya kwanza. Ha? Kabla kupiga anaona mtu anaingia manze. Nani huyo? Tunamuona Trisha anaingia, anaingia na uoga uoga. Trisha anaingia, nani anamwangalia anashangaa, inakuaje tena? Sisi sote tunajua kwamba Trisha alitoroka kwa Sanchez kwa sababu alijua ya kwamba anaenda kuangukia mali. But surprising ni kwamba alienda kwa Chantel na so far hawapelekani vipoa sana na Chantel when it comes to house chores, house chores, yani kuosha vyombo, chakula, provision, kulipa bills. Tunamwona anakuja hapa sasa kwa Sanchez. Kwa previous episode tuliona Trisha na Chantel wakibishana juu ya chakula. But leo sijui amekuja nini, wacha tuone. So anaketi na anamwambia, ni kama umepotea njia ama huyu ni Sanchez anamwambia Trisha ati si hivyo, siko ubaya, ni ile tu ni nini. So wanabonga bonga pale, but the main reason why Trisha atakuja ama anakuja kwa Sanchez ni kwamba anataka Sanchez amsaidie. Na amsaidie kivipi? Kwa sababu Sanchez ako karibu na Tito, aongeleshe Tito, amfanye nini? Amdelete Lexi, ikiwezekana na mamake, kwa sababu hao ndio wamekuwa vizingiti ama vizuizi kwa Trisha na hata Junior kupata mali. Kwa hivyo Trisha anamwambia Sanchez ya kwamba ongelesha Tito, mwambie aniondolee nani, hata wewe ukiwemo, like mnisaidie Lexi na mamake wanyurie, yani waage ama wakufe ama wauawe. Hivyo ndio kitu ambayo imeleta Trisha kwa Sanchez. Na tunamwona Sanchez anashangaa sana kidogo. Kidogo kidogo tunamwona nani anaingia, Tito. Sasa Tito kuingia, like hiyo story inakuwa interfered, but nani anaamua kuondoka na Trisha anaamua kuondoka baada ya aibu aibu, but akiondoka anamfanyia hivi, anamfanyia hivyo Tito. Tito anashangaa, anambia wewe bana, wewe yani wewe uchoki bana, Bado unakimbizana na huyu mdem bana, Nani anamwambia? Sanchez anamwambia si hivyo bana, wewe usikii mwenyewe amekuja hapa hivi na anadai risto fulani, anadai mimi na wewe tukafanyia hivi na hivi. Hope nishakuelezea umeelewa kwamba anataka Tito wamkaribie nani? Lexi, kwa sababu Tito ako na ukaribu sana na Lexi, Na wakaweze kumuondoa Lexi, Na mamake. Hayo ndio mambo ambayo wanaongea hapa. So tukitoka hapo twende kwa mansion, tunamuona Becky pale. Becky yuko anaongea kwa simu, ni kama vile anaongea na mwalimu. Kumbuka Jeff yuko shuleni. So then hiyo simu anakuwa amemaliza conversation. Then tunaona nani anabisha, Amelia ama mamake Lexi anabisha. Kumbuka Becky wakati anaongea ako kwa room na Junior. Junior ameketi kwa bed. Then Becky akanazungumza kwa simu kidogo. Amelia anakaa mamake Lexi. Mamake Lexi kukuja anaomba Becky excuse kidogo ili kwamba azungumze na Junior. Wakati wanazungumza na Junior, Junior hapa anapewa offer. Anapewa offer. Offer hii ni kwamba asikuwe na mambo mengi sana, Amelia ama na Lexi wanaweza mtafutia nafasi kwa kazi. Hey, Junior kusikia hivyo anasema mimi sihitaji msaada wowote. Amelia anamwambia Na unafanya nakumbuka vile nilikusaidia wewe na mamako ukiwa mdogo. Kwa hivyo bado naweza kusaidia. But inaonekana Junior anakataa hiyo offer na Junior anakuwa mkali sana. But Amelia anamwambia neno la mwisho ya kwamba ukipunguza hiyo ego utakuwa sawa. Like ukiwa na ego huenda utapoteza mambo mengi. Hivyo ndio alikuwa anamaanisha. Like Junior anamwambia mamangu ndio mwenye mali, inakuwaje nipewe offer ile hali mali ni yetu? Na pia hata hataki offer, yeye ni mtu ambaye anaweza kufanya nini? Jitegemea. So hiyo kitu inamuudhi sana, na Junior ananyenyuka na anafungua mlango kuambia mamake Lexi atoke. Mama Lexi anatoka. Mama Lexi anatoka. Kidogo tunaona Sanchez na Tito wanaamua kwenda kwa mansion. Wakati wanaenda hivi wanakutana na Junior kwa njia, amejam, anapita katikati yao na kifua hivi. Kijana amejam kweli kweli. Nafikiri amejam kwa sababu ya anadia sawa, unajua sasa anapewa offer. Kumbuka amepewa siku 2 akae kwa hiyo mansion alafu ajipe shughuli na Lexi. Na Lexi hataki kurudi nyuma. So nani wanaingia kwa nyumba, wanakaribishwa, wanakaa chini, Sanchez na Tito. Utajua tu Sanchez na shengi yake na kidogo mamake Lexi haelewi, but Lexi anaitwa, anakuja, anafurahi kwa kuwaona. Kidogo Lexi anaita Tito pembeni, anataka kubonga na yeye, wanatoka nje. So kutoka nje tunaona Lexi akimwambia Tito progress na job nini. Hata vile alikuwa kwa nyumba huko, Lexi alikuwa kwa nyumba, mamake alimuuliza vile how was the meeting, anasema meeting ilienda fiti huko kwa kazi yani. Kumbuka kwa episode iliyopita Lexi alikuwa anaondoka aende afanye meeting na wafanyakazi wote. So inakuwa hivyo. So Tito na Lexi wanazungumza pale na Tito anatoa hiyo siri manze. Oski jo, Oski, nimeambiwa hapo na Sanchez ati Trisha amemwambia ati oh, tuwanyurie nyinyi wote bana, wewe na Masako, yaani wewe na mamako. Nani anashangaa? He? Tito anamwambia kwani ushtuki? Mimi nishuke nini? Mimi sishtuki. Mimi ni msee nimelelewa ghetto na niko ready kwa chochote. Wacha wafanye. Unaona vile Lexi ubonga. Ubonga hivyo. So hizo habari hazimshtui Lexi. Hazimshtui Lexi kidogo. Haya, upande mwingine tutamuona Mo akijaribu kuongelesha Amelia. Anamuita, nataka kuongea na wewe kidogo. But anashindwa kuongea. Like hiyo scene iliisha tu hivyo. Nani alikuwa anajaribu kuongelesha Amelia but anatetemeka, sijui alikuwa anataka kumwambia nini. Sijui alikuwa anataka kumwambia nini. Sasa hapo ndo tunashindwa. Sijui alikuwa anataka kumwambia. Yes, kidogo tunaona Mo na Becky wanazungumza pale pia. Mo anashangaa vile ati management ishabadilishwa. Nini? Tunamuona sasa hapa Becky ako na wasiwasi. Becky anasema itakuwaje sasa? Jeff atasoma aje iwapo hii mambo iko very serious? Hadi nani ametolewa job Junior. Inakuwaje? Kumbuka Junior ametoka nje, ameenda kutembea, amesema hawezi kaa hapo. Hawezi kaa hapo. Heri aende atembee, atulize akili. Alikuwa anaambia Becky hivyo. Hawezi kaa hapo ndani. Heri atoke nje aende akae huko, atulize akili, manake pressure imekuwa mob sana. So Mo na Becky hapa wanazungumza. Mama ako na hasira sana kwa sababu ya hii story, anashangaa Junior take action, but Becky anamwambia Junior hana kitu ya kufanya, hana otherwise, but anajaribu sana. Anajaribu sana. So tukitoka hapo tena tunamuona Trisha sasa na Chantel manze. Chantel ameketi pale kwenye kochi, kiti yake, anaambia nani Trisha kuhusu hiyo mambo na progress vile imeenda, but tunaona anamwambia sasa mambo ilifail, divorce ikufanyika. So na Trisha, Chantel amuuliza plan ni gani? So Trisha is like, sasa nitafanya aje sasa? Mambo ilikataa. But lazima tu atakama hapo na plan nyingine. So tunaona baadaye tena Chantel anamwambia Trisha, by the way, vyombo hujaosha nini, Kazi wewe ni kukaa tu hapa. Trisha anashangaa, kwani juu unaishi kwako? Like anashangaa hizo vitu ataanzaje tena kufanya? Huh? Sasa namwambia Chantel, just because niko kwako ndio unanifanyia hizi mambo ama ni aje? Chantel amwambia hapo itabidi umeosha vyombo bana. Eh? Mimi hapa ndio boss, hapa ndio kwangu. Itabidi umefanya kila kitu. So tunamuona nani anaamua kuosha vyombo. So time anaosha vyombo, Junior tunakumbuka alikuwa amechomoka. Tunamuona Junior anakuja, anaanza kumuongelesha. Chantel anasikia, anatoka nje, anamwambia na amekupea ruhusa ya kuja huku. Do you know that naweza kuzuia usizungumze na huyo Trisha? So tunaona hapa Chantel na Junior ni kurushiana maneno, but Junior ni kama amekuja kwa Trisha anataka kuongea na yeye kitu. So kitu ambacho tunaona hapa ni kwamba Junior na Trisha is like inabidi sasa wote wako na shida, wote wanataka divorce ifanyike. So inabidi wa come up pamoja, wa come together, waone ni solution gani watapata ndio at least divorce ifanyike basi na wagawane hizo mali. Unaona? So tunamuona Trisha anamwambia kuna idea ako nayo, kuna idea ako nayo na ashafanya na amepea hao watu kazi, amepeana kazi already na amewapea offer nzuri. So hawatashindwa kufanya hiyo kazi. So Junior anamuuliza ni nani hao umewapea kazi? Trisha anamwambia nimepea Tito na Sanchez. Junior anashtuka. Tunaona Junior anamwambia hao tumewaambia what if wapeleke hizo maneno kwa Lexi mwenyewe, maanake wako karibu sana na yeye. Trisha anashangaa sana, ni kama anasema nye hapo hapo nimeuma nje. Na ni ukweli, hiyo maneno ishafika kwa Lexi ya kwamba kuna planned kuna plot ya hao kuuawa yani, ama plan. Unaona? So hii episode manze itakuwa na hizo tu maneno tu. Hizo ndo drama ambazo zitafanyika na hizo ndo mambo ambazo utatazama leo saa ngapi? Leo saa 1:30 pale Citizen TV, ama sijui una watch wapi, but hiyo ndio kitu ambayo inaenda kufanyika leo ndani ya Becky Citizen TV. Manze guys, ni washukuru tu sana kwa support yenu na kuniaminia the returning subscribers na pia new subscribers. Manze subscribe. Hapa ndipo tunakuchanua kuhusu the latest update ya Becky before watch, yani before siku ifike tunakuambia what will happen, tunakuchambulia, tunajaribu kudiscuss tukiona hii Becky inaelekea wapi. So tulidhani hapa tutaona mauaji ikifanyika kwa hii, lakini haitafanyika, but bado kuna hizo plans. So stay tuned, hapa nitakuwa nakuletea updates kalikali kuhusu Becky manze, na pia watu tunaweka ma comedies hapa. Usisahau kusubscribe, manake hizo comedies pia ni tamu if you watch. And I'm happy that people are watching and subscribing. Thank you so much for the love you guys. Thank you for the likes manze. Ukinipea like una comment support sana kwa hii video, na pia ikiweza pia una comment unakuwa umenisaidia, na pia ukishare pia utakuwa umenisaidia zaidi na zaidi na zaidi. Thank you so much. Amekuwa wako hapa hivi Tom wa Roberto aka Brother Junior. Manze, si mnajua tu penye tulitoka. Asanteni sana na bye bye, tukutane kwa next episode.